So ile solution mimi nimekuja nayo kama mzazi, ningependa kijana yangu arudiane na mke wake, ambapo ni mke wake ni huyu mwenye najua. Kama mzazi naamua warudiane, wakae pamoja, wajenge maisha. Unaona huyu?
Wanani?
Huyu ni mke wake. Evans, ulikosa nini kwa hiyo mwanamke? Mimi kama mzee wa boma ningeombelea aliyekuwa mke wangu wa ndoa,
Mama Evans.
Mama Evans, arudi kwa boma, tukae na yeye na atakuwa kama bibi wa pili.
Oh.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hii ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako. Sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test. Kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure ume like, share na msubscribe maze. So tulikuwa na Sandra hapo maze, mambo ilichemka, maneno imetamkwa yenye maze zilikuwa vitu kali kali sana, but it is what it is. Imebidi nikaambia Sandra ende home, tutamuita siku ingine at least atulie kidogo na ule Sam pia. But ili happen pia baba nani alikuwa amenitafuta hapo, baba Evans, na wacha tusikie venye anasema, tusikie akoaje and then tusikie venye itakuwa maze. Ukoaje father?
Mimi niko poa, peleka mzuri, tunang'ang'ana kawaida.
Maisha nakupeleka aje mkubwa? Life tu inabidi kung'ang'ana. Last time ndo ulinishtua kidogo wenye nilikuletea bibi yako mreunite, nilidhani umefurahi, kumbe huko na furaha, but unaona wewe ndio ulimake maamuzi na maamuzi yako tunaiheshimu father.
Inakuwa hivyo. Sababu mimi ndio mwenye boma na kila mtu ako na maamuzi yake.
Kweli kweli.
Yeah.
Madhe uko aje mama?
Mimi niko salama. Nashukuru siku ya leo tumepatana. Sijui hao wengine hali yao iko aje, lakini mimi niko sawa.
Utauliza tu uko aje mami?
Niko poa sana Oscar.
Maisha iko aje saa?
Maisha iko poa, si mbaya.
Kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana tu.
So father, wewe ndio ulinipigia simu hapa. Tulikuwa na Sandra hapa, ukanipigia simu ukaniambia kama tuko site tukuje, kuna vitu fulani fulani unataka kuongea, na unajua wewe ndio baba huyu mtoto, so kumaanisha I'm sure unamjali sana, na hata huyu mama mko mmeoana naye pale kitambo pia I'm sure unamjali hata kama hutaki kukaa naye sahi. So father, ukinipigia simu ulikuwa umeniambia kuna solution umekuja nayo, na ni solution itafit kila mtu, itafit Tamara vizuri, itafit Penina, itakufit wewe, itafit Mama Evans na itafit Evans, eh? So nikakwambia wewe ukuje utuambie solution yenye uko nao ni gani, ndo at least tujue the way forward. So unajua wewe kama as the head of the house unaweza make maamuzi na maamuzi itakuwa maamuzi poa. So nataka tusikie maamuzi umekuja nayo and then tuulize hao wakawa wataagree nayo, wako free, kawa wataagree ni sawa, kawa wataagree pia ni sawa, maisha sitaendelea. So father, nini ulikuwa unataka kutuambia siku ya leo?
Jambo la kwanza nashukuru kwa kufika hapa. Oscario, ile kitu tangu hiyo siku imeniumiza moyo, lakini kwa sababu mimi ni mwenye boma, lazima nikuje na solution ya kusaidia kijana yangu, familia yangu pia. Kwangu mimi kama mzazi wa boma nilikuwa naonelea huu muda hizi vitu zimefanyika zote, lazima tukuwe na solution ya njia ya kupita, na ni uamuzi wangu kama mzazi. Kijana najua atakasirika, lakini ni command kama kutoka kwangu naamuru, sababu ujue hapa mbele penye naona akipotea,
Unaona ikipoteza njia?
akipoteza njia, sababu kumlea nimemlea mpaka penye amefika hapo, na sitaki apotee. So ile uamuzi nitaenda kuweka, asione kama namtakia maisha mabaya.
Ni maamuzi yenye inafanya maisha yake itakuwa mzuri zaidi kuliko iliko zaidi.
Maisha itakuwa mzuri na kila kitu itakuwa mzuri. Unajua kukosa njia ama mtu anasema kupotea njia ndio kujua njia.
Kujua njia.
Yeah. So mimi nimeonelea hata kama tulikosa njia, kuna mahali tunaweza tokea, mwanya inaweza patikana.
Njia ipatikane.
Njia ipatikane.
Si ndio Evans?
Itakuwa vizuri sana. Mimi napenda sana kusikia baraka kutoka kwa mzazi. Mzazi na ambaye anajali mtoto wake ni mzazi wa maana sana. Maanake inasemekana kwamba mzazi ni kama Mungu wako wa pili. Na najua mzazi hawezi takia mtoto wake mabaya.
Wanasema mzazi ndio Mungu wako wa ardhi.
Kweli kweli. So daddy, mimi niko ready.
Uamuzi ambao utasema mimi niko ready, sababu wewe ndio mzee wa boma, wewe ndio unajua siwezi bishana na wewe. Lakini naomba tu ni uamuzi mzuri dadi, manake nahitaji pia maisha yangu ya baadaye yawe mazuri. Yeah.
Ndio madhe ama?
Wacha mimi sisemi kitu. Wacha tusikie maamuzi.
So father, ndio ulikuwa unaongea kabla Evans aongee, kuna kitu ulikuwa unaendelea kusema.
Yes. Sababu nilionelea nikuwa na hii kikao leo juu ya maamuzi yangu. Kijana anafanya kazi na alikuwa ameoa. Na ozo ndoa ilienda kama inafurugana, na mimi nikaona kama mzazi sitaki kutenganisha ndoa yao. Ni watu ni vyema warudiane, wasameane, maisha yasonge mbele.
Kweli kweli.
Yeah. Ndio maana nikakuja na solution hii. Nikasema ya kwamba kama mtu hataki kukosea, lazima tuwe na msamaha.
So hiyo solution umekuja nayo ni kama the head of the home, the head of the house.
Kama kichwa ya boma, kama mzazi wa watoto. Na hii ni amri kama kutoka kwangu. Ujue wanasema usipoheshimu mzazi utafunzwa na ulimwengu.
Kweli, hiyo ni ukweli.
Na mimi sitaki hao watoto wafunzwe na ulimwengu. Wacha mimi niwasaidie penye naweza. Haya, kama itashindikana, maybe naweza omba msaada kwingine, lakini sitaki kuomba msaada kwingine, sababu hapo penye utaomba msaada ni mahali pabaya. Ni heri watii maamuzi yangu na maisha yao yatasonga mbele vizuri. Yeah.
So father, tumekusikia venye umesema na tunajua tunashukuru sana sababu unajua wewe ndio the elder kwa hii mkongamano. Hakuna mtu mkubwa apart from daktari, hakuna mtu elder sana kukushinda kwa hii mkongamano, unaona? Na tunashukuru sana sababu solution najua daktari husema na pia kunasemekananga lazima ujisaidie ndio Mungu atakusaidia. So pia wewe umejaribu kuja na solution yako, tunataka tukusikize and then tujue venye itakuwa. So hiyo solution ni gani father? Unaweza tuambia tu hiyo maamuzi ni gani siku ya leo directly tu?
Ile maamuzi yenye nimekuja nayo ni ya kwamba ujue ndoa kuna kufurugana, kuna kukosana, kuna kupigana, lakini mwendo wa siku ama siku inapokwenda kuisha lazima mrudiane, mseme tulikosea hapa, lazima turekebishe, tuende hivi na hivi. So ile solution mimi nimekuja nayo kama mzazi, ningependa kijana yangu arudiane na mke wake, ambapo ni mke wake ni huyu mwenye najua. Hata kama walikosana kiaje, lazima kama mzazi naamua warudiane, wakae pamoja, wajenge maisha.
Daddy, sijakuelewa vizuri, sijui ni mimi nilikuwa nimelala ama. Naomba kwa heshima urudie tena unachosema daddy.
Narudia nikisema ya kwamba mke wako wa kwanza ambapo ni huyu mwenye najua huyu.
Hujui Sandra wewe?
Huyo Sandra kama walipatania huko penye walikuwa wameenda kufanya kazi hapo sitaki kujua. Lakini mke mwenye najua ni huyu. Naomba warudiane.
Huyu anajisikia.
Evans arudiane na Tamara.
Warudiane na Tamara. Yeye ndiye mke mimi najua. Kijana wangu, mimi nakutakia maisha mazuri,
Maisha gani hiyo?
ya kusonga mbele. Usisikize watu wenye wanasema. Fuata yenye mimi nasema. Sababu ni chanzo vile nilisema unaweza kuwa watu wanakutakia mazuri ama mabaya, lakini mzazi chenye amekuambia ndio neno la maana sana. So mimi nakutakia maisha mazuri, urudiane na mke wako na mtasonga mbali. Hilo ndio ombi langu. Nikana tena kama ni amri, si kuomba, ni amri.
Ni oda anafaa kufuata.
Ni order nafaa kufuata. Utatii.
Father, usi ndio Evans alipata na mwanaume mwingine pamoja na mke wako anaitwa Penina, aliwapata kwa kitanda moja na ule kijana anaitwa Sam. Ni huyu ndio unasema arudiane na Evans?
Oscario, kusema kweli, nilisema mwanzoni ya kwamba hata huyu alikuwa na hiyo makosa, lakini nilimsamehe. Na msamaha ni kitu ya maana sana.
Hakuna jambo lolote unaweza fanya bila msamaha. Na msamaha inaweza fanya ubarikiwe zaidi.
Nitulie, nikicheke.
Unaona? So ndio maana nimekuja hapa nikiamua ya kwamba kijana wangu arudiane na mke wake. Hiyo ndio uamuzi wangu kama mzazi wa Evans. Yeah.
Umesikia?
Kai. Kwani mzee umerogwa wewe? Akili yako iko sawa? Unajisikia venye unasema? Ai, ni kama ajielewi huyu.
Yaani daddy,
Ai.
sijui ni nini umekula leo. I'm sorry to say this. Na kuheshimu sana. Lakini sijui unaongea aje leo daddy. Kidogo sikuelewi. Uko sawa kweli baba? Uko sawa kabisa, umekula?
Ebu
Naomba tu nijue kama labda umekula ama uko vibaya, nitumane kitu pale kidogo uletewe. Uko sawa daddy?
ebu
Ndio maana nilisema ya kwamba nilienda nikakaa mahali nikaanza kujifikiria.
No.
Hiyo ndio umejifikiria.
Nikajiwaza, nikakaa. Ujue lazima ukiwa mzazi wa boma, lazima ujiite mkutano wewe mwenyewe, uanze kufikiria kesho kutaenda aje. So kwa mawazo yangu nikakaa mahali nikatulia, nikasema badala ya kutawanisha ndoa, lazima ndoa zirudiane kama mzazi.
Ni amri. Amri.
Baba, hivi nikuulize. Sikatai, ni sawa, wewe ni mzazi. Ushatoa amri wako daddy. Kwa siku zote tangu nizaliwe, tangu nijijue mimi ni mtu mzima, sijawahi bishana naye hata siku moja. Si ni kweli? Hakuna kitu cha niambia nikakana, si ni kweli? Lakini leo daddy nakwambia hadharani peupe na kuambia is a big no. Daddy, kuna mahali unakosea. Unakosea. Huyu ambaye unamuita mke wako kwa saizi, Penina, ambaye nilimjua kama anti yangu, nifikiri ni mama yangu. Uko naye mpaka saizi. Huyu Tamara ni mtoto wake daddy. Itakuwaje mimi mtoto wako, kijana wako tu? Yaani mimi ni wewe daddy, huoni kama hiyo kitu iko sawa kabisa? Yaani mimi na wewe tuwe mama na mtoto wake? Hapana daddy. Ni nini shida siku hizi? Kwani siku hizi hujifikiri kama kitambo daddy? Ni nini mbaya?
Na father ukiita na Tamara ulikuwa umeconsultiwa kwa hiyo decision, sababu father amekuja na nyinyi. Nilidhani anakuja peke yake but amekuja na aliconsult.
Hakuni consult.
Eh.
Yeah.
Na hivi nikuulize, wakati umesikia mzee akiongea, uko willing pia wewe? Uko tayari turudiane na wewe?
Niko tayari. Niko tayari.
Hey.
Mbona?
Niko tayari.
Kwa nini?
Juu siwezi taka nimpoteze na okay, siwezi taka nikae mbali na yeye. Juu ni mtu tulianza life na yeye, mess ikafanyika, but unajua hakuna makosa isameheki.
Despite hizo vitu zote mnapanga na ule Sandra, bado akusamee.
Yeah, though si unajua deal ilikuwa okay, tulikuwa tumeshapanga deal but si mimi nilikuwa nimetoka na deal yenyewe na nilikuwa nimekatana na hiyo deal juu nataka Evans back, namtaka.
Penina pia Penina una agree na hiyo decision?
Kwa hiyo ni laana.
Ah, hiyo story si mbaya, hiyo ni mpango mzuri sana.
Usikie huyu hii story si mbaya.
Hey, familia inone.
Familia inone.
Hey.
Oscar.
Yaani huna aibu hata wewe na mtoto wako kabisa, mimi na babangu tuwaoe.
Sasa
Askario.
Hapana.
Oscar.
Askario.
Daddy no.
Askario.
Hapana.
Ujue hata wakibishana waseme aje, mimi uamuzi nishaamua.
Ai. Baba ushaamua, lakini mimi siwezi kukubaliana na wewe. Siwezi.
Sababu unaona nini?
Mimi siwezi mama bana.
Kama mzazi wa boma nishatoa oda yangu ya kwamba watoto wanarudiana.
Oda gani? Wagani?
Ya kurudiana mimi na Evans.
Huyo ni mke wake. Unaona huyu?
Wa nani?
Huyu ni mke wake. Evans, ulikosa nini kwa hiyo mwanamke? Hebu muone.
Sasa we, kwani umekuwa na wazimu wewe?
Sina wazimu.
Daddy uko sawa kabisa wewe.
Kwani umekuwa na wazimu?
Niko sawa kabisa.
Hebu keti chini wewe.
msichana mdogo mrembo hivi unataka kuzurura zurura ukitafuta nini?
Ulikosa nini kwa hiyo msichana ambaye unasema unataka kumwacha?
Eh?
Hebu keti chini wewe.
Aketi akufanya amekufinya wapi?
Aketi aje na huyu msichana ako sawa.
Hebu keti chini wewe.
Wachana na msichana umuone vizuri.
Kijana yangu nakuomba.
Wewe mzee unajisikiza vizuri wewe?
Najisikiza vizuri sana.
Unajisikiza uko sawa?
Niko sawa kabisa. Kabisa.
Wewe ni kama kichwa yako inaruka wewe.
Kijana yangu lazima utarudiana na mke wako.
Mpaka unashika msichana usuguse hivi. Unasugusa hivi msichana.
Ndio msichana anajua aliole kwa boma.
Ndio umuone vizuri, ndio umuone vizuri.
Na wewe hata una akili.
Ah, niko na akili timamu sana. Wewe ndio hata ni kama hauna akili wewe.
Haki hiyo uchawi yako iko na shida. Itakuletea shida wewe.
Daddy mbona siku hizi umejisahau?
Yaani
Sasa father,
Kwa nini mimi nikupea heshima hizi miaka zote? Mbona leo unanikosea heshima kweli?
Mtaoa mtoto na mama.
Kuna unanifanyia hivi dadi tena mbele ya umati? Yaani uchukue mama mimi nichukue mtoto kabisa. Wewe ni kama hiyo ni mbaya baba.
Hurudiani na yeye.
Baba mimi siwezi kama mimi
Na nini na kidoki
Hauna nguvu ya kuamua.
nakataa hata kama ni babangu mzazi nakatana na wewe leo. Ni heri niite mbaya.
Na nini ingine uko unataka kusema father?
Kijana wangu, ukatae ukubali, hiyo ni uamuzi nishaamua. Nishaamua narudiana na mke wako.
Hatarudiana.
Watarudiana.
Na mimi siwezi acha Evans. Hiyo nani kitu nilieka ex.
Sasa nini ingine mzee ulikuwa unataka kusema?
Jambo la pili, Oscario, ya kwamba ujue mimi kama mzee wa boma ningeombelea ama naomba aliyekuwa mke wangu wa ndoa
Mama Evans.
Mama Evans arudi kwa boma, tukae na yeye na atakuwa kama bibi wa pili.
Oh. Sirudi, sirudi.
Familia lazima ijae.
Lazima familia irudi pamoja.
Mimi sirudi kwa setani, sirudi.
Lazima familia ijae maji.
Mimi hata siwezi saka kuitanishwa na wewe hata kitu, hata Oscar. Mi huyu hata nikiwa nimefungwa macho siwezi itanishwa
Na askari, kwa sababu nimesema hivyo,
Mzee hauko sawa kabisa mzee, hauko sawa.
na wewe. Sitaki. Wewe uko sawa kichwa yako. Tunakuja watoto na mama tunasungukana.
Vitu zote unaongea ni positive. Vitu zote unaongea ni vitu positive kabisa.
Huyu apelekwe hospitali.
Ai.
Uko sawa, kitu mzana
Askario,
Mimi mamangu
Apelekwe
sawa.
mzazi mwenye ako na watoto wengine kabisa unasema akuwe bibi yako wa pili.
hospitali. Mimi nirudi huko.
Na tena
Askario,
Ah.
Hata sirudi.
utakuwa chini yangu.
Kidogo tu tusikie mzee.
Mimi ndio first lady.
Askario, Askario, sababu nimeamua hivyo. Nilisema nilijiita mkutano yangu mimi mwenyewe. Sababu niseme arudi kwa boma. Si unaona ameshikana na kijana? Hata wewe ukiona tu ameshikana na kijana.
Juu ni mama yake.
Sababu ni mama yake. Sababu sitaki waende mbali ama amkonfusi kijana atoke kwa boma, ni heri arudi kwa boma.
Na yeye ndiye amekuja kama mchungaji.
Mama Evans sasa.
Mama Evans. Sababu naona dalili yenye wanaenda ni kama anataka kupokonya kijana atoke kwa boma.
Sasa
Na ambapo mimi sitaki.
Aendi.
Atoke kwa boma ya babake aende kwa boma kina
Yeah.
Kwani ni nini mnataka kumpatia hiyo?
mama yake.
Hamtaki atoke, atatoka.
Aendi.
Mimi
Huko hatukuji.
Aende wapi?
namtaka Oscar.
Na ako kwao.
Nataka ngoja Oscar.
Mbona mnaumwa tukitoka kwa hiyo boma na tumemwachia?
Wewe venye ulitoka ulienda peke yako ukaacha mtoto.
Acha sikia.
Na mtoto amenitafuta.
Tumemlea. Hakuna.
Mtoto si wewe ulitoka kwenye ulitoka ukakuja bila mtoto. Na si uko na mtoto?
Ako hapa.
Na mimi niko na wangu. Chukueni mzee.
Oscar, nataka kuambia Evans hivi, kama ni watoto anataka tujenge familia, niko ready.
Wewe.
And I'm ready to come back. Yeah, I'm not ready to lose you at all.
Tulizo.
You.
Unikome wewe malaya wewe.
Usiniite
Evans tulia.
Unikome, unikome kabisa.
malaya. We ni mzee wangu.
Usifikiri kama ushaniona siku hata moja.
We ni mzee wangu wewe.
Unasikia? Mzee wa nani?
Na utaendelea kuwa mzee wangu.
Over my dead body.
Wacha watu sahau.
No.
Over my dead body. I don't know you.
So
Mimi sijua watu, Oscar, mimi siwajui.
kidogo tu, kidogo bro, kidogo. So father, unasema Penina ndo atakuwa bibi wa pili ama
Ah, watu hao. Kwani watu wakutumwa?
Mama Evans ndiye atakuwa bibi wa pili
Sikuji.
No.
sababu ye
No.
Mimi sitaki
alipotoka huyu alichukua nafasi yake.
Daddy, no. Hawezi.
mwisho hata sitaki
Hawezi.
Kidogo tu, kidogo tu tusikize, kidogo tu
Ah.
Sababu bila alitoka ye mwenyewe ndiye alijiamulia kutoka,
tusikize.
na sirudi.
sikumfukuza, ambapo huyu ndiye amekuwa mlezi wa kijana.
Watoto.
Kama urudi uende peke yako, uanguke msituni peke yako, utuachie watoto wetu.
Hata asiposema arudi,
Lazima atarudi kidogo.
Uanguke msituni peke yako.
lazima arudi, sababu kulingana vile nimeona ni kama anataka kusaidi kijana awe saidi yake, na mimi sitaki kupoteza kijana, nataka wakae kwa boma.
Ulipoteza kitabu. Ulipoteza kitabu. Ulipoteza kitabu. Na hata wewe ni kama akili yako ni kama imeruka. Wewe tunastahili tukupeleke hospitali.
Kama kuna mtu amepoteza ni wewe.
Kwa sababu ujijisikii, sijui kama ukiongea unafikiria ni nini unasema. Ati nimejiita mkutano, umejiita mkutano ya wazimu.
Askariol.
Sasa umesema
Askariol. Unajua hii ni decision mimi ni make na haitabadilika hiyo decision.
It's final, eh?
Hiyo ni final. Wakatae wafanye nini, nishafanya uamuzi wangu. Na ujue wanasemanga usipokosa kutii mkubwa wako, maanisha hata hakuna penye unaenda. So naomba kijana yangu, maamuzi ambayo nimeweka ni maamuzi mazuri ya kukujenga wewe.
Niposa sikutaka mama yako aende mbali na wewe sasa. Ndio maana nimesema mama yako arudi akae karibu na wewe.
Mkubwa.
Ai, na hata akienda hakuna shida.
Yaani arudi na akuwe mdogo. Isitoshe tena mimi nioe yule yule mwanamke.
Madhe, sikubali tu maneno iishe
Ah.
Mimi sirudi na sitaki mzee.
tu. Sikubali tu.
Sitaki.
Juu hata madhe ukikataa, at long last tutakuja tu kuoana na Evans.
Sitaki. Na sitaki.
Kubali tu, kubali tu hii mambo.
Na mtoto wangu hakuoi.
Lazima tuoane na yeye.
Olewa.
Na kwani utamchagulia?
Kuja uolewe na yeye, waoe.
Ona madhe huwezi changulia kijana wako bibi, huwezi mchangulia.
Utamchagulia mama?
Simchagui lakini hakuoi.
So far kenye mi naona juu unaona kidogo maybe venye unaongea kuna venye it make sense somehow kidogo father.
Kichwa kichwa.
To agree na mimi unaona.
Imagine.
Kasoro.
Sijui kama utakubaliana ama utakataa, but according to me naona kidogo kuna mchanganyiko hapo kidogo.
Umechanganyikiwa.
So kenye tu naweza request father ni maybe unisaidie simu yako niangalie.